Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, nisikilizeni vizuri. Na hapa ala ya maisha yetu wengi tunafanya makosa. Anasema enyi mlioamini, na wakupigieni hodi wale iliyowamiliki mikono yenu ya kuume, mikono yenu ya kulia, wakupigieni hodi, na wale wasiofikia baligh. Tunaposema watu wadogo unaweza ukapunguza nguo, mapambo kudhihirisha, lakini si kiasi kikubwa. Sasa anasema na wale wasiofikia baligh miongoni mwenu wakupigieni nini? Hodi. Kwa siku moja wakupigieni hodi mara tatu. Wale enyi mlioamini wakupigieni hodi inayomiliki mikono yenu ya kuume, yani wale ndugu zako, yako, kaka zako, mashemeji, sawa sawa, Ni hodi na wale ambao hawajabaleghe wakupigieni hodi mara tatu kila siku. Unaona bwana? Wakupigia hodi kabla ya swala ya alfajiri. Wakitaka kuingia vyumbani mwenu kabla ya swala ya alfajiri wafanye nini? Wagonge hodi. Hodi. Unaona bwana? Alfajiri ikiingia, mkaswali alfajiri, wanaweza wakaacha kupiga hodi. Wanaweza chumbani wakaingia tu bila kupiga hodi. Kabla ya alfajiri wapige hodi. Baada ya alfajiri wana ruksa hata wasipige hodi. Sawa sawa. Muda huo utakwenda, unaona? Na watakupigieni hodi tena mnapovua nguo zenu wakati wa dhuhuri. Kwa maana mkisha swali ya dhuhuri mkala chakula, wakitaka kuingia chumbani sasa wagonge hodi mpaka alasiri. Sijui sasa dhuhuri mnafanya nini, mimi sijui. Na kupeni nyakati, Qur'ani inazungumza hivyo, wagonge hodi dhuhuri mpaka alasiri. Na hapa ndugu zangu Waislamu, kama uwezo upo, ni muhimu sana kuwa na self contain. Sio ukafiri, ni staha. Wanakuona tu umetoka na kanzu ya bluu, dhuhuri umeingia, umetoka na ya njano. Umeelewana wa? Self contain. Watoto watajiuliza, mbona tena kaoga asubuhi? Saa hizi la asili inaingia, baba, mbona anakwenda kuoga? Watoto watundu watauliza, si ulioga asubuhi? Kama jasho basi ungeoga alafu ukaingia ndani. Mbona hukuoga, unaoga unatoka? Kwa hiyo na dhuhuri watu wapige hodi. Na kwa maana hiyo usimtembelee mtu baada ya saa ya dhuhuri. Tumeelewana? Usimtembelee. Basi labda kwa dharura kubwa sana. Lakini wewe usitoke tu dhuhuri umemaliza, labda amekuahidi. Mmetoka dhuhuri unapita kwa mtu, usimtembelee bwana, subiri la asiri. Baada ya asiri nenda kwake, hodi mpo. Dhuhuri mpaka la asiri usimtembelee huyu bwana, amevua nguo. Sasa anaweza kuwa kalala. Manake balagha hapa ndipo Qur'ani na watu wamevua nguo dhuhuri, Allah ameficha. Watu wanavua nguo dhuhuri kwa namna nyingi. Mwingine anavua kujipumzisha tu, feni mpepe. Mwingine anavua nguo kuwajibika, ana wajibati zake. Lakini sasa Qur'ani haikufika huko. Ndo msemo kwamba watu wana. Sasa wewe usipige hodi bwana, kuna mtu unampigia hodi kafanya nini? Kavua nguo. Sasa utampa tabu tena ajikusanye ajivike vike na tumeelewana vizuri bwana. Na hali ya maisha, kafiri alivyotengeneza uchumi, hakuna anayevua nguo dhuhuri, wote shughuli shughuli. Maana hata hiyo usiku wenyewe labda saa 6. Lakini kama neema watu wamemtii Allah, neema ipo, mpango wa Allah, watu wafanye kazi, adhuhuri wavue nguo.
Hakuna haraka, kwa sababu dunia ya kishetani leo kila kitu imekuwa dhiki. Hamna kuvua nguo dhuhuri, na mwingine sio dhuhuri, havui nguo siku mbili. Oh. Unaona? Kwa hiyo adhuhuri bwana mpaka laasiri pale usimwendee mtu. Unaona? Mara ya pili wakugongeni hodi. Unaona? Sasa baada ya pale laasiri, magharibi mpaka isha hawagongi hodi. Baada ya isha basi wagonge hodi. Sasa hiyo isha inakwenda mpaka kabla ya nini? Ya alfajiri, wagonge hodi. Sasa hizi ndizo adabu za Kiislamu. Naona na watoto wetu wanafuata kuwa trend hivyo. Sasa katika kipindi hiki cha kutogonga hodi hiki cha holela, mtu anaweza akachanganyika na ndugu zake, mwanamke akapunguza nini? Akapunguza mavazi yake, akajitanda vizuri, akavaa. Lakini wakija wageni lazima arudi kwenye star, kwa sababu hawezi kujua mgeni anayekuja ni wa namna gani. Unaona ba? Sasa hawa wanawake, hiyo ndiyo staha yao. Allah amewapangia staha yao. Hijabu kubwa ya mwanamke, hijabu kubwa ya mwanamke ni nyumbani kwake. Nyinyi ambao Allah atakujalieni kutengeneza manyumba, kwa kweli tengenezeni nafasi za kina mama kujiagalula kule uwani. Tumeelewana vizuri eh? Tengeneza nyumba kwa namna wanawake na mabinti watafanya shughuli zao kwa uhuru, watamaliza shughuli zao huko huko, kiasi hata wakija wageni sebleni wakataka kulala, wakataka kwenda chooni, na wenyewe wawe na nini na sehemu yao, hakuna mwingiliano. Sasa we baba mwenye nyumba ndo utakuwa muunganishaji wa uwani na barabarani. Tenga maji ya kunawa, endea, waletee chakula, peleka vyombo na nini. Ni staha, wanawake wamepewa heshima na hadhi hiyo. Tumeelewana vizuri hapa? Kama wasaa upo, kama wasaa hamna, basi maana Uislamu wetu leo tunauendesha kwa dharura. Dharura katika kila kitu, dharura kula, dharura kulala, dharura riziki, dharura. Unaona? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza hawa ambao wanastahiki kupunguza ama kudhihirisha mapambo yao kwa hawa ambao Mwenyezi Mungu amewaeleza. No? Kwa hiyo baada ya haya inshallah tumeona sharti hili la maharimu wanaoharamishwa kuwaoa. Sawa sawa. Sharti la nne ambalo mwanamume wa Kiislamu anapaswa kulitekeleza kabla hajaoa, sharti la nne ni kwamba mume ni lazima awe na akili timamu, asiwe mwenda wazimu. Anayeoa awe na akili timamu, asiwe mwenda wazimu. Sasa utamtambuaje ana akili timamu? Kama utatumia jicho la kufinya, ama utampeleka Bugando Siwani wakampime, ama Allah kusema utampimaje. Hapa ndio sasa ilmu ya dunia, lakini anachosema asiwe mwenda wazimu. Sawa sawa, eh? Asiwe mwenda wazimu. Wenda wazimu watu wa fiqh wamegongana sana. Mwenda wazimu kwa kadiri gani? Kwa sababu wataalamu wa mambo ya psychiatric, mambo ya maradhi ya akili, wanakwambia kila mtu ni mwenda wazimu. Tunachozidiana ni zile percentage. Tumeelewana? Kila mtu hufika mahali akawa mwenda wazimu. Ndio maana kuna mtu anaweza kuwa mpole lakini akikasirika mpaka mnashangaa. Mwingine anaweza kukasirika akavua shati akabaki tumbo nje. Yaani wanasema stage hiyo mwanadamu anakuwa ni mwenda wazimu. Kasirika kweli kweli, sunna zote pembeni, vua shati, kitovu nje, matusi anamtoka, njoo sasa.
Njoo sasa fala mkubwa. Sasa mnabakia ndo yule imamu wetu. Unaona? Wanasema hapo sasa yeye ni mwenda wazimu. Unaona? Hasira wanasema, unaposema ana hasira, watu wa psychiatric anachozungumza ana hasira huyu, anachozungumza ni sehemu ya wenda wazimu. Tumeelewana? Anaposema huyu ni sehemu, kila mmoja ana hiyo, na hii ni katika natural instinct. Ndio maana sasa uchamungu ni kucontrol haya mapungufu, sawa? Ni kucontrol, yani ndio uchamungu, kucontrol haya mambo. Ndio sahaba mmoja anamuuliza Mtume saba, nipe neno ambalo sintomuuliza yoyote na litakalonisaidia. Mtume akasema usikasirike. Akamwijia tena akasema usikasirike. Akamwijia tena akasema usikasirike. Na akasema mnapokasirika, kama umesimama kaa chini. Ni hadithi ya Mtume. Ukihisi umekasirika unatetemeka, anasema kama umesimama kaa chini. Kama ulikuwa umeshika hata kalamu iache, kaa chini. Kama umeshika hata kalamu hii iache, ama umeshika hata simu iache, kaa chini, acha kila kitu. Ukihisi haijashuka, nenda kashike udhu, shika udhu, tulia. Ukihisi haijashuka, swali rak'atayn. Ukihisi bado, kuna uradi akasomesha pale, leta uradi huu. Mtu anapambana na hasira. Hasira ni kama gari iko kwenye gia namba 6, inakutana na shimo la ghafla, kuzipangua zote mpaka kuileta kwenye zake. Ana pesa vibaya mno. Unaona, kwa atataka kunywa chai Mwanza hoteli, ataka mahela hana, atataka kutembea na watu wenye hadhi hadhi, sawa sawa, eh? Anahisi hivyo kama mbunge mbunge hivi. Anasema hayo ni maradhi ya hideous schizophrenia. Unaona bwana? Sasa ukitazama vijana wetu wengi hasa wapiga mziki leo, mtu anaye nani Muhammad Psychiatric. Ha? Mtu yule anavaa suti, anaongea, anafanya kazi, ana family, ana mshahara, lakini namna anavyo present issue na mahali na mazingira, sasa huyu mwenzetu vipi? Unaona? Ama unaenda kilioni, una Walkman kama hii, uko kilioni, watu wana msiba, unaweka hapa headphone yako, unaminya kaseti yako ya mziki, wanakuona pale kilioni umekaa hivi. Hawasikii, lakini umeweka sikioni, ni peke yake hivi. Sasa bwana vipi? Hideous schizophrenia ni maradhi, ni psychiatric problem. Inakusaidia kufanya counseling na kusaidia kujua problem ya watu na nini, na pia we mwenyewe kujijua. Hata wewe unaweza kuwa katika hili lililomo wewe unalo. No? Kuna mtu mwingine anakwambia katika mambo ya psychiatric haya, no? Kuna mtu anasema yeye tu, anasema yeye tu, hata ukitaka kuunga lile analosema anasema subiri. Haya. Sasa ana yeye basi bwana, wale watu wale wana. Kuna mzee mmoja mjini mwembamba timamu, yani asiwe mwenda wazimu. Sasa mwenda wazimu kadiri gani? Ndio watu wa fiki wanalumbana, ni yule wa kuvua nguo, ni yule wa kusema sana yeye tu na nini, no? Kuna mwingine, mwanadamu mwingine anakasirika tu, kasirika tu. Yeye most of the time ni ex. Wechekesha, yeye ni ex. Siku akicheka bwana na mvua itanyesha, sijui hata iweje, atafanya tu hivi. Yaani ndio siku sasa kafurahi. No? Na Allah ameumba different mentality, ukigundua ni katika alama zake dunia iende. Dunia iende. Wa min ayatihi ni pamoja na hiyo dunia iende. Ya mwisho katika masharti ni kwamba mwanaume asiwe anahirimia hija, asiwe katika ibada ya hija. Kuhirimia hija ni kama vile kuhirimia Swala ile Allahu Akbar, sema amehirimia swala. Sasa kuhirimia hija ni kule kuianza ibada ya nini? Ya hija. Haruhusiwi kuoa wala kuoana pale. Pale ndoa yoyote ni haramu mpaka hija iishe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.